Unamuona sababu au shangazi aliyekufa zamani anakusihi sana kwa habari ya Mungu. Maana yake nini? Watu hawa walikuwa ni wabishi sana kwenye mambo ya Mungu zamani, walimdharau Mungu, wakatumikia mashetani, wakatumikia mizimu. Baadaye muda wao waliopewa wa kuishi duniani ukaisha. Mungu akawaambia lazima mje mautini. Walipoondoka duniani wakiamini kwamba Mungu hayupo, waliondoka duniani wakiamini kwamba mbingu haipo, waliondoka duniani wakiamini kwamba hakuna hukumu ya siku ya mwisho, ni uongo tu. Waliondoka duniani wakiamini cha kuabudiwa ni mizimu, cha kuabudiwa ni mashetani, cha kuabudiwa ni miti, cha kuabudiwa ni majoka. Waliondoka duniani wakikata roho wakiamini hivyo. Ghafla wakaibukia kwenye ulimwengu. Walipoibukia kwenye ulimwengu, wakakuta kuna watu walishakufa zamani. Wanawauliza, na nyinyi mmekuja huku? Mbona mlikuwa na nafasi ya kutubu? Mbona mlisikia Injili? Mbona mmekuja huku? Kanuni ni ile ile. Kama familia yenu imepata neema, kama wewe umepata neema, kumbuka Mungu anatumia mtu mmoja kufikisha ujumbe kwa wote. Mungu hatumii watu kwamba wewe nenda na wewe nenda na wewe nenda. Hapana, Mungu anatumia mtu mmoja. Ndio maana kwa mtu mmoja dhambi ikaingia duniani kwa watu wote. Kwa mtu mmoja wokovu umekuja duniani kwa watu wote, ambaye sio mwingine ni Yesu Kristo, Simba wa kabila la Yuda. Haleluya, haleluya, haleluya! Hakuna mwingine. Mungu hana wajumbe wawili wala watatu. Haleluya, haleluya! Ndio maana mimi nakataa kutuambia kwamba sijui alikuja nani na nani na nani alafu Yesu. Hapana, Mungu anaye mjumbe mmoja peke yake aliyetumwa kwa ajili ya wokovu wa dunia yote, kwa ajili ya wokovu wa mataifa yote. Hakuna mwingine, hakuna mtume mwingine wala nabii mwingine aliyetumwa na Mungu ila Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya! Kama unampenda Bwana sema amina. Mungu ana wajumbe wengi. Mungu ana mjumbe mmoja. Wengine wote ni watumishi wa kawaida wanaotenda kazi chini ya Kristo. Sikiliza nikwambie, mjumbe mmoja aliyetoka kwa Mungu akaja duniani, mmoja peke yake. Hata Yohana aliyesema mimi ni mtu, anasema tu yeye ni mtu, hasemi yeye ni mwana wa Mungu, hasemi yeye ni mjumbe wa Mungu. Hapana, anasema mimi ni mtu aliyetokea kwa Mungu, nimetumwa tu kuitengeneza njia. Lakini ambaye Mungu alikaa, ukisoma kitabu cha Ufunuo imeandikwa, Yohana akaona kikao wamekaa mbinguni, akasema ni mtume nani ulimwenguni? Hapana yeyote aliyetokea. Sijaona pale mtume aliyetokea, sijaona pale nabii aliyetokea, sijaona pale mchungaji aliyetokea, hata malaika hakuna aliyefungua kinywa, hata wazee 24 hakuna aliyethubutu. Ikapona. Yohana anasema nilipoona mambo hayo nikaanguka nikalia. Yule malaika akaniambia usilie, kwa maana yuko mmoja. Hebu sema mmoja. Yuko mmoja ameshinda, yuko mmoja ameshinda. Yeye hana jina la mtume, yeye hana jina la nabii, yeye hana jina la mwalimu, yeye hana jina la askofu. Yeye ni mmoja, anaitwa mwana wa Mungu, anaitwa Simba wa kabila ya Yuda. Ameshinda apate kuvunja mihuri ya kile kitabu, watu wapate kuokolewa kwa jina lake. Haleluya, haleluya.